Mwanamke anayefanya kazi ya kuendesha bajaji zaidi ya miaka 6 katika manispaa ya Songea mkoani Ruvuma ameanza kujivunia mafanikio anayoyapata na kuwashauri wanawake waache kubagua kazi na baadhi kuwa tegemezi. Mwandishi wetu Mawazo Mwaijengo amezungumza na mwanamke huyo Leila Ngigwa anayeanza kueleza kwa nini amechagua kufanya kazi hiyo.
Hii kazi imetokea kwanza naipenda. Pamoja na kuipenda lakini inaniingizia kipato ambacho nakidhi mahitaji yangu katika familia yangu.
Una muda gani tangia uanze kufanya hii kazi?
Na miaka 7.
Kafanikiwa kumpata mume wake hapa hapa kijiweni.
Na siku zote mtu huwa anavutiwa na kitu anachokiona. Na wanaume wengi wa sasa akiona mwanamke anayefanya kazi anavutiwa naye. Kwa sababu mwanamke naye kaa nyumbani anajua kabisa mwisho wa siku unakuwa ni mzigo.
Hayo pia ni mafanikio, lakini je, ni hayo tu au?
Nina kiwanja kiko Makambako na vingine ni vidogo vidogo pamoja na kumudu familia. Lengo langu kwamba nipambane na mimi nipate bajaji ya kwangu mwenyewe.
Abiria wake wakubwa ni wanaume.
Takata wawili hapo.
Hii hapa mimi naona.
Takata wawili hapo.
Kumbuke kwanza ni dereva aliyetimia hapa, alikuwa na leseni, katuendesha vizuri.
Yuko vizuri barabarani, hana zile kiherehere kama sisi mbwembwe hamna, ametulia kwa kweli.
Ni mpambanaji. Kwa kazi kama hii kwa mkoa huu ni mwanamke wa kwanza.
Bado changamoto zilikuwepo kijiweni sasa. Kwamba wanaume mwingine anakuja, ule utani wa zamani ulikuwa haujaisha sasa. Wengine walikuwa wanajua kwamba yule ni mtu wangu, wengine hawajui. Anakuja mwingine anakumaa amekushika kiuno, mara mwingine anakubembea mkono. Ni shida. Sasa akiwepo anachanganyikiwa. Inakuwaje sasa? Au anakuja mteja mwingine ni mwanaume, anakuwa na utani sana. Na ratiba zangu kwamba nikiamka asubuhi lazima nifue nguo za mwanangu. Nifue nguo za mwanangu, najiandaa saa 12 kasoro hapo ninaondoka nyumbani. Nampeleka mtoto kule anakoshinda ambako kwa dadangu Msamala. Naendelea na kazi barabarani, saa 7 narudi kumnyonyesha mtoto.
Wanawake mnaweza?
Sasa tunaweza bila hata kuwezesha.
Mnaweza kweli. Nakumbuka siku za nyuma hapa Dar es Salaam kulikuwa na mama mmoja, kipande cha mama akiendesha mabasi ya UDA.
Mabasi ya UDA.
Na alikuwa mkali.
Sasa hivi lakini hata kwenye mwendo kasi wapo.
Wapo eh? Wakati ule ya UDA alikuwa peke yake. Nimeangalia pia kuna kina mama wanaendesha treni za Tazara pia.
Za Tazara, ndio. Tuko vizuri.
Kweli.